Wale tunashindana na wao ni watu matapeli, ni watu wanaendesha udanganyifu, hawana historia ya kufanya chochote. Wote wale wako kwa kuzimia kule, candidate wao, running mate wao wamekuwa katika hii siasa karibu miaka 40, lakini hawatakuonyesha hata barabara moja wametengeneza, hawatakuonyesha chochote wametengeneza. Ukiwauliza wanatuambia Mandela moment, ukiwauliza wanasema second liberation. Mimi nataka niwaambie watu wa Kakamega, safari hii nawauliza kwa unyenyekevu, we cannot gamble. Hatuwezi kucheza kamari na maisha na future ya taifa letu la Kenya. Wale wako sehemu ile ingine, kabla hawajatuambia chochote, watuambie kama wao walikuwa kule kwa NARC, kule NARC wakatapeli watu wa NARC, NARC ikavunjika. Wakaenda kule kwa NASA, wakaenda kwanza CORD. CORD kwa sababu ya utapeli ikasambaratika. Wakakuja kule NASA, NASA wao wakanasa wengine, wakaleta utapeli, wakaongeza ukora, wakaongeza udanganyifu, ile NASA ikavunjika. Wamekuja kwa Jubilee kupitia mlango ya nyuma na handshake. Jubilee saa hii imesambaratika. Ile mpango tulikuwa naye ya Big Four ikapotea. Ile serikali ya Jubilee ikagawanyika. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kenya, wale waliosambaratisha CORD, wakasambaratisha NARC, wakasambaratisha NASA, wamesambaratisha Jubilee, munataka tuwapatie nchi yetu wasambaratishe? Mutakubali hawa watu wasambaratishe nchi yetu?
Asante Mutembei, majina yangu ni Zakaria Kariuki Dirango. Karibu sana, hapa ni Kamulu. Kabla hujafika Kamulu Shopping Center iko between Ruai na Kamulu. Hii shamba iko mahali kunaitwa Kipawa, 100 meter kutoka Kangundo Road. Umejionea wewe mwenyewe. Kuna supermarket. Hii shamba ni next to high school. So karibu sana Mutembei. Yes.
Nimefurahi sana kwanza, hii area inakaa smart sana. Maybe siku ya leo nataka tueleze our viewers tuko hapa kwa sababu gani?
Tunataka tuwaelezee ya kwamba Nairobi bado haijaisha. Nairobi bado kuna plot. Hizi plot ziko constituency ya Kasarani constituency. So tuko na plot hapa. Yes.